Now, fellow Kenyans, let me say this. Let me first start by saying this, that if this country will burn down to ashes, then we only have one person to blame. That is the President of the Republic of Kenya, because of this statement that he once made.
And if there is no country for William Ruto, there is no country for you. You know? So, no. So let's really be.
Now, allow me to get into this discussion. And as we continue, you see that statement of William Ruto that if William Ruto is going down, then there will be no, if there is no country for William Ruto, then there is not going to be a country for Kenyans. So in other words, if people decide to deal with William Ruto, he's also going to deal with Kenyans. I really don't know why such a statement should come from the president, someone who claims that I really love his country and is the commander-in-chief. You know, right now a lot of things are happening and we are trying to connect the dots. We are really trying so hard to really know exactly where the problem is coming from. But I think we don't need to dig deep, because if the president is the one that can say such words, then I believe that I don't know what to say. But the truth of the matter is that we have a problem. And the problem that we have is so big that no one can escape from it. Today, Kanini Kega was attacked when he was coming from Ol Kalou.
Is David Agondoa. East African Legislative Assembly member Kanini Kega has this evening come under attack while driving from Ol Kalou, where he had attended the last campaign rally for the DCP candidate Sammy Douglas Kamau. Kanini was allegedly trailed from Ol Kalou town, but that the masked armed gunmen only caught up with his vehicle at Kasuku Center, which is the neighboring Oljororok constituency. He and his driver reportedly managed to escape on foot, with the assailants extensively damaging his vehicle. At the scene just near the vehicle, NTV spotted a live round, raising questions over the details of the happenings in Ol Kalou tonight.
Ako chini.
Kenyans, you can see I'm under attack. I've been chased by armed police officers. They pointed guns at me. We were only able to escape. You can see I'm being hosted by these children. Ruto, you are not going to kill us unless you kill all of us. But we are not going to relent. You wanted to kill me over three vehicles. You have even sprayed my vehicle. I am only alive by grace of God. But we are not going to relent on the fight. I want to tell Kenyans that I'm temporarily safe in this house. Andũ a nyũmba, ndĩmwĩre niĩ ndirĩ ndona maũndũ ta marĩa ndona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ kũragwo ngũragagwo nĩ andũ mena mĩcinga na nĩ borithi. Ngari ithatũ igũtũhingĩrĩirie kuma tukiuma Karau njĩra ĩno ya gũka Nyahururu. Ona tuma hau Karau taũni, andũ acio maruta mĩcinga, manyonia mĩcinga, nĩho njĩrire Ndiki ndereba wakwa, ndamwĩra ĩno nĩ mĩkora, nĩ andũ marenda gũtũhingĩrĩria. Ndiki etha njĩra ahanyũka, twahanyũka biũ twamatiga, ona Ngai nĩ mwega tondũ magũtuonereirie mĩcinga ũguo na nĩ kwenda nĩ anga mũcinga waga kũrathũka. Mũnyaka twoka gũkũ nginya gũkũ ndĩ na nĩngwanĩrĩra njuge ndĩ gũkũ Njororoko tondũ nĩkuo ndĩ. Na aya nĩo andũ arĩa mandeithia, andũ a nyũmba mahingũrĩra gũkũ, ndaingĩra gũkũ kwao, na nĩ gũkũ kwao ndĩ, no muone nĩ gũkũ kwao ndĩ. Nao mabuata ngari arĩ erĩ.
But I think the attack of Kanini Kega we're going to talk about in the next video. Just briefly of what has happened.
Kanini Kega was campaigning today, was the last campaign for by-election that is happening on Wednesday. And Kanini Kega was leading the group, that is the EALA of the member of parliament. And what is funny is that I've seen things happening. Mimi nimeona mambo mengi sana yakifanyika.
Nigetha tuthure Sami Douglas Kamau, Sami Douglas Waweru. Ya mwisho, tumeona Murkomen na wengine wakitisha Rigathi Gachagua. Ndio wakwenda kabisa, kwenda kabisa, kwenda na makageria gũtũkuhĩrĩria haha. Ya mwisho, shaitani acio mangĩrohe nda magĩcũnga. Tumeona kina wakwenda kabisa, tumeona kina Murkomen na ndio hao wanapitia juu akiwa na Sudi ndani kabisa, kwenda kabisa, kwenda Kasongo, kwenda Kasongo. UDA ilizaliwa hapa Rurii Ol Kalou Ward, lakini tunataka kutangaza mazishi. Wachaneni na sasa, wameenda. Tunataka kutangaza mazishi ya UDA tarehe 16 mwezi huu hapa Ol Kalou. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Nimeona watu wa DCP wakikampeni, wamemaliza kampeni yao, unasikia jinsi ambavyo like literally Ol Kalou, this is what I can say by the way, na hii by election ya Ol Kalou. Kama mtu wa DCP atashindwa Ol Kalou, if something will happen na mtu wa DCP ashindwe, yani William Ruto UDA ishinde Ol Kalou by election, then I'm telling you for a fact that guys from Mount Kenya are never serious. Not all, but the Ol Kalou people do not mean what they say.
Harambee! Ol Kalou harambee! Ol Kalou harambee! Ol Kalou harambee! Sema one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe mwizi, wewe mtu ya Ebola, wewe muongo. Nĩtũrĩkanĩtie nake? Nĩmũtiganĩte na Kasongo? Nĩtũtiganĩte. Nĩtũtiganĩte. Nĩmũrĩkanĩtie nako? Nĩmũgakonia tũrĩ anogu? Mweri 16 he kĩndũ kĩngĩtũma twendie rũrĩrĩ? Kitu gani kitatutenga na huyu Kamau wetu? Wona mũndũ ahũra rũhĩ, mũndũ ũcio no endie rũrĩrĩ. Mũndũ nĩ ahũre rũhĩ wega tũine nĩguo. Tũine kana tũtikaine? Tũine kana tũtikaine? Kitu gani kitatutenga na huyu Kamau wetu? Kitu gani kitatutenga na huyu Kamau wetu? Ni pesa, ni Kasongo, ni pesa, makorobia, ni mbeca, ni Ichung'wa, ni Kiunjuri. Nĩ mũregete biũ.
Not unless maybe kura ziibwe. Lakini kama itakuwa tu free and fair election, alafu watangaze ati UDA candidate ameshinda kura by Ol Kalou, then I don't know what to say. I actually will not know what to say. Because just look at this massive. This one is mass support for a candidate of DCP. Somebody would ask that why is it that all these things are happening, or why is it that hizi vitu zote zinafanyika against UDA? This is the thing. I believe as a person that you can't rule a nation na kifua. Leading a country with over 50 million plus people needs a lot of wisdom.
You have to be very much smart. It is not a matter of you are a doctor holding doctorate. Those are just papers. Some of us have got these papers, these qualifications, but we've kept them in our houses because they're just like papers. You can go with them in an office, you work, unakulwa kichwa to a point that unasema, "Ah, to hell with it." Then you start your own things. So those ones are just papers. Some of our bosses that employed us wako na hizo makaratasi, but now when you now mkiingia boardroom, when now it's like they know nothing about what they are saying. So some of these things are just papers. There is nothing important as per se. There is nothing very important with these things. You understand? I really don't know. I really don't know why these people normally think that kuitwa daktari ni kitu ya maana sana. So the president is the one that is taking this country astray. And this is what I can say. That if we don't let us start with this by election in Ol Kalou, the people of Ol Kalou, every eye is on you. We are expecting you to teach William Ruto a lesson, the UDA. If you don't do that, then let us be rest assured that the same same result will happen in 2027. Please, if we can't change this country now, then it will take us decades to change it. Because how can somebody be attacked in the country? Itakuwaje mtu anapigwa risasi, anakimbizwa na polisi? Sababu gani? Sa amefanya nini? Okay, let us ask the tuulizane ukweli. What has Kanini Kega done that deserves to be attacked? Hii mambo na kuwa attacked na polisi ni mambo na kuwa attacked. I think it's something that we had forgotten it. Hii mambo ya kuwa attacked tulikuwa tushasahau. Sasa itakuwaje watu wanakuwa attacked na polisi? To make it worse, anakuwa attacked na polisi. It is very much shameful, it is very much painful. Ndio maana mimi nimesema by election ya Ol Kalou yenye inafanyika Wednesday. So wanapumzika kesho, inafanyika Wednesday. If the people that are going to do that election by election will not do the rightful thing by electing somebody who is smart, somebody who is responsible, I don't know what to say. And this thing is not about this guy qualifies, this guy ni boda boda or not. No. People of Ol Kalou, all eyes are on you. Mimi bado nawalilia sana. It is up to you now to make the right choice. Nimeona Oscar Sudi anaambia watu wa Ol Kalou ya kwamba mtu wa DCP akileta pesa mkule mweke kwa mfuko, lakini msipige kura. Wao hawapeani pesa. I want you to watch these two videos. This video is Oscar Sudi giving people money. This video here. This is Oscar Sudi giving people money na amebeba mtoto. And then I want you to watch a video of Oscar Sudi telling people ya kwamba wasichukue pesa ya DCP.
Niwaambie kitu, watu wa Ol Kalou, munisikize. Mtu wa DCP akikupatia pesa, weka kwa mfuko. Nataka munisikize kwa makini, sawa sawa. Mnajua hawa watu walisema sisi ni watu wa fujo. Mimi nataka kuonyesha hawa sisi ni watu wa amani, sawa sawa. Mimi nataka niwaombe, mkikutana na mtu ya DCP, msikosane na yeye, kwa sababu ni ndugu yako, mtakuwa na yeye kesho, mtakuwa na yeye kesho kutwa, lakini muamke asubuhi na mapema, by saa 4 mambo ikuwe imeisha Muchina. Mtaamuka mapema, mtaamuka mapema, mtaamuka mapema, mtachagua Muchina ndiye ajenge lami, ndiye ajenge lami, ndiye alete hospitali, ndiye watoto wetu waende shule kabisa. Mtamchagua asubuhi na mapema. Hebu nione Muchina, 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 Muchina. Niwaulize swali, mtanijibu? Mtanijibu? Niwaulize, mtanijibu? Nani alichagua William Ruto? Nani alichagua William Ruto?
Ndiye akuwe rais, akuwe president. Mwenye sahi tukiongea kwa State House, ni nani alimchagua? Ni nyinyi mlimchagua? Hebu kama ulimchagua inua mkono, inua mikono, inua mikono. Niwaulize, ukilisha ng'ombe, upatie majani, upatie chumvi, ianze kutoa maziwa, utaondokea hiyo ng'ombe? Utaondokea hiyo ng'ombe? Utaondokea hiyo ng'ombe? Mnataka mbunge mwenye ataenda kufanya kazi na William Ruto au mnataka mbunge wa kwenda kufanya press conference kama ile mnaonaga huko kila siku? Mnataka mbunge wa kufanya kazi? Wa kumaliza stadium, wa kumaliza housing, wa kumaliza soko, wa kupeleka watoto wetu shule, wa kukaa na akina mkarabati kama mimi. Sikizeni niwaambie maneno. Huyu jamaa wenu Muchina, nimekaa na yeye siku chache, lakini nimekasoma mimi nitafunza yeye ukarabati. Unajua ukarabati? Mimi siendangi bunge, ataenda bunge na hao wengine hawa, akina Kiunjuri na hao wengine. Lakini mimi nimetangaza, nimesema kitu ya kwanza tukimwapisha, mimi nitarudi Ol Kalou kufanyia kwanza watu wa bodaboda bottom up. Mtatukaribisha? Alafu turudi tukuje tuwafanyia mama yetu bottom ama ni aje? Nyinyi mko chonjo? Mtapiga kura mapema na asubuhi kabisa. Niwaulize, hata nikiwaona hivi, si mnajua mimi nilikuwa mtu wa matatu? Mimi naelewana zile watu wako na njaa, zile hawana njaa. Na ile vile nimekaa nimewapima hivi. Leo nataka mama na baba. Mama na nani? Wapeleke mkate wapi? Na nyama, na mboga, na unga. Mnasikia? Mnasikia? UDA! UDA! Muchina! Thursday! Saa ngapi? Saa ngapi? Asubuhi na mapema. Muchina! Muchina! Saa ngapi? Saa 4. Imeisha. Kabisa. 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 Niwaombe. Niwaombe. Msifanye ile maneno kesho kutwa. Sawa sawa. Msifanye ile maneno kesho kutwa. Wamama mko hapa? Wanaume wako hapa? Wamama wako hapa? Wanaume wako hapa? Niwaombe wanaume. Ukiwapea kitu mpango wa kando mupee kidogo. Lakini 90% iende nyumbani jameni. 90% iende wapi? Mama afanye nini? Mama afanye nini? Afurahi asifurahi? Afurahi? Afurahi? Hey, nyinyi mnajua serikali? Serikali iko hapa. Mkiona Kiunjuri muona serikali. Mkiona Irene muona serikali. Mkiona baba yao muona serikali. Mkiona Wamumbi muona serikali. Mkiona kila mtu wa hapa ni serikali. Lazima leo muende na unga na ugali na mboga. Sawa sawa. Ya mwisho, mimi naomba kwa heshima kubwa sana. Ol Kalou, mnanisikiza? Msipigane na ndugu zetu wa DCP.
So what does that one tell you? Huwa nawaambia kwamba politicians don't care about who you are. They don't care about you. They don't really care about you. They don't care about who you are. They don't care about you. They only care about what they can get. After they've gotten what they want, mnasahaulika. It is up to you guys. I don't know. I don't know the choice that you're going to make, people of Ol Kalou, but you know very. I want you to know this. The choice you're going to make on Wednesday is going to be a determinant. It's going to make as people, other people of Kenya know whether you meant what you were saying or you didn't mean what you say. Can I know what you think in the comment section?